Na Afrika,
Everywhere from South Africa to North Africa.
kuanzia Afrika ya Kusini mpaka Afrika ya Mashariki ya Kaskazini,
Leaders, pastors, whatever they call themselves,
wachungaji, viongozi, kwa vyovyote wanavyojiita,
are using the Word of God to make money for themselves.
wanalitumia neno la Mungu kutengeneza fedha kwa ajili yao.
They are promoting themselves as special people.
Wanajiinua wenyewe na kuwa watu muhimu sana,
They are saying they have a special revelation from God.
na wanajisema kwamba wao wana mafunuo ya kipekee kutoka kwa Mungu,
They're saying that they have a special gift from God
na wanajisema kwamba wao wana karama za tofauti za muhimu kutoka kwa Mungu.
and that we must come to them to receive this.
Na sasa tuwaendee wao ili tupokee tunachokihitaji.
But this is contrary to what the Bible teaches.
Lakini hiyo inapingana na vile Biblia inavyofundisha.
Jesus told us that if we obey him
Yesu alisema kama tukimtii yeye na tumezaliwa upya,
and we are born again, we don't need to go to any man.
hatupaswi kwenda kwa mtu yoyote,
But in his name we can ask the Father everything we need,
lakini kwa jina lake tunaweza kumuomba Mungu chochote na tutapokea.
and we will receive it. Amen?
Amen.
If we ask God, we don't need to ask a man.
Tunapomwomba Mungu hatuhitaji kumuomba mtu.
The Bible says in Hebrews,
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania
there is one mediator between God and man,
kuna mpatanishi mmoja kati ya mwanadamu na Mungu,
and that man is Jesus Christ.
na huyo mpatanishi ni Yesu Kristo.
So how can any man stand and say, come to me?
Sasa vipi nakuja mtu yoyote anasema njooni kwangu?
How dare they say, come to me? They must never say that,
Yesu hakusema hayo.
because they are taking the place of Jesus Christ.
Basi kwa kufanya hivyo wanachukua nafasi ya Yesu Kristo,
Because the Bible says there's only one man between men and God,
kwa sababu Biblia inasema kuna mpatanishi mmoja tu kati ya wanadamu na Mungu, na huyo mpatanishi ni Yesu Kristo.
and that man is Jesus Christ. Amen?
Amen.
That man is Jesus Christ.
Huyo mtu ni Yesu Kristo.
So if someone pushes Jesus to the side
Sasa kama kuna mtu anamsukuma Yesu pembeni na kusema nyie njooni kwangu
and says, come to me and I will give you a special gift,
na nitawapeni nyie karama za ajabu,
I will give you a special healing.
nitakuwapeni nyie uponyaji mnaotaka,
In the Bible words,
katika njia ya kibiblia.
this is Antichrist.
Katika njia ya kibiblia huyo ni mpinga Kristo,
Because Antichrist means before God,
kwa sababu repeat again.
in the place of God.
Manake mpinga Kristo ni yule anayesimama badala ya Mungu.
These people are putting themselves where Jesus should be standing.
Wao wanasimama nafasi ambayo Yesu alipaswa kusimama.
I heard a prophet, I forgot his name, an African one, said, don't think you can get to God without coming to his prophet.
Na kuna nabii mmoja jina lake nimelisahau, alisema kwamba huwezi kufika kwa Mungu kabla ya kupitia kwa njia ya nabii.
I immediately prayed for this man and asked God to forgive him.
Na pale pale nilimwombea Mungu amsamehe kwa hilo.
Because I hope he didn't know what he was saying.
Na nilikuwa najua kwamba hajui kile anachokiongea,
Because what he was saying was blasphemy.
na kile alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kama machukizo mbele ya Mungu,
Because Jesus died so that we could go to the Father ourselves.
sababu Yesu Kristo alikufa ili kwamba yeye awe njia ya kwenda kwa Mungu.
He didn't die so that another man could stand in front of him.
Hakufa ili kwamba mtu mwingine asimame mbele yake.
He told us we are all the same.
Alisema kwamba sisi wote ni sawa.
That the pastor is not here,
Mchungaji sio kwamba yuko hapa,
the pastor is here.
mchungaji yuko huku chini.
Because he said if you want to be first in the kingdom of God,
Sababu Yesu alisema ukitaka kuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu
you must learn to be the servant of everyone.
lazima ujifunze kuwa mtumishi wa wote.
So how can these leaders,
Je, ni vipi viongozi wa leo au namna gani wachungaji
how can these pastors, the ones who call themselves prophets and bishops,
wanataka kujiita wenyewe mitume na manabii
tell people that we must come to them?
na kuwaita watu kwamba wawaendee wao?
When Jesus said, come unto me,
Na wakati Yesu alisema njooni kwangu,
Jesus didn't say go to them.
Yesu hakusema nendeni kwa mitume na manabii.
Jesus said, come to him.
Yesu alisema njooni kwangu.
But when you turn your television on,
Lakini ukifungulia televisheni yako au runinga,
they're not promoting God.
Unakuta kwamba hawamuinui Mungu, wanajiinua wao wenyewe.
They're promoting themselves. This is not good.
Hiyo sio vizuri, sio vema.
Avoid these people.
Zuieni watu hao
Stay away, run away from them.
au kimbieni watu hao.
Because if you follow these people,
Ukiwafuata watu hao
you will be like the five foolish virgins
utakuwa miongoni mwa wale wanawali watano wapumbavu
that when Jesus came,
ambao wakati Yesu anarudi
they were not full of the Holy Spirit
walikuwa hawajajazwa na Roho Mtakatifu,
because they'd been following the wrong doctrines.
kwa sababu walikuwa wakifuata mafundisho mapotovu,
And because they were following the wrong doctrine,
na kwa sababu walikuwa wanafuata mafundisho mapotovu,
God rejected them.
ye Mungu aliwakataa.
Brothers and sisters,
Ndugu zangu wa kike na kiume,
I am convinced that you are not those kind of people.
na mimi ninashawishika kujua kwamba ninyi sio watu wa aina hiyo.
That you are the kind of people that want to follow God.
Ninyi ni watu ambao mnapenda kumfuata Mungu,
You want to follow His teachings.
mnapenda kufuata mafundisho yake sahihi.
Because you know that by listening and doing to what Jesus said,
Najua kwa kupitia kile mnachosikia na kufanya ambacho Bwana anataka,
you will not only be a victor in this life,
si kwamba tu utakuwa mshindi katika maisha haya,
but you will inherit everything with Jesus Christ.
bali utarithi yote pamoja na Yesu Kristo.
That you will be a ruler and a governor on the earth with Jesus Christ,
Mtakuwa viongozi pamoja na Yesu Kristo mkitawala pamoja.
if you stay with the truth.
Ukikaa ndani ya kweli,
And the truth is you must be born again.
na ukweli ni kwamba lazima uzaliwe mara ya pili.
You must be born again by the water and the Spirit.
Uzaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho.
This means that you must be baptized in water
Ina maana kwamba lazima ubatizwe katika maji
and receive the Holy Spirit
na upokee Roho Mtakatifu
by speaking in tongues.
na kwa kunena kwa lugha.
Because when you speak in tongues, you are speaking in the heavenly language.
Sababu unaponena kwa lugha unaongea lugha ya mbinguni,
Just like Jesus,
kama vile Yesu Kristo, kama vile Paulo, kama vile Petro
just like Peter, just like Paul, all the apostles
na wote mitume wote walibatizwa, wa mitume wote walipokea Roho Mtakatifu
were baptized. All the apostles received the Holy Spirit with the evidence of speaking in other tongues,
kwa ushuhuda au madhihirisho ya kunena kwa lugha,
because this is the Word of God
kwa sababu hilo ni neno la Mungu
and its promise is for you.
na ahadi hiyo ni kwa ajili yako pia.
Do we have any questions?
Je, tuna swali lolote?
No?
Kuna mwenye swali mpaka hapo?
Anything you wondered about?
Popote unapohitaji msaada chochote, hebu uliza, uwe huru, uwe mwepesi, usikae na mambo yako bila kuuliza.
Is there anything you're not sure about the gospel?
Kama kuna kitu huna uhakika kwa habari ya Injili,
Do you know why you should follow Jesus?
unajua kwa nini lazima umfuate Yesu Kristo?
Is there any question? So you know all of these things.
Au unajua hayo yote?
It's okay. I know you can be shy.
Najua wengine mna aibu.
But later you can come and ask me privately.
Basi unaweza kuja kwa muda wako peke yako ukamuuliza.
Because I've traveled all the way from Australia. I've come from Australia
Kwa sababu nimetembea kutoka Australia
to share with you the Word of God.
ili nishirikishane na nyie neno la Mungu.
We're not here for you to follow us.
Siko hapa ili ninyi mnifuate mimi.
We don't want you to follow us.
Sisi hatutaki nyie mnifuate.
We want you to follow the Word of God.
Nataka nyie mlifuate neno la Mungu.
Because this world will soon end.
Kwa sababu dunia itafikia mwisho.
There will be a great destruction.
Kutatokea na uharibifu mkubwa.
And all the prophecies of the Bible will come true.
Na unabii wote wa Biblia utakamilika na utakuwa kweli.
This is why Jesus came,
Ndio maana Yesu alikuja
so that you will not perish with this world.
ili kwamba wewe usipotee pamoja na dunia.
I just came from Jerusalem.
Mimi nimetokea sasa hivi huko Yerusalemu,
And the Bible says that Jerusalem will be surrounded by many armies.
na Biblia inasema kwamba Yerusalemu itazungukwa na majeshi mengi,
And we can see right now, all around the countries around Jerusalem,
na tunaweza kuona kwamba mataifa mengi yanayozunguka Yerusalemu,
there are many, many armies from all over the world there in the Middle East.
na kuna majeshi mengi kutoka katika mashariki ya mbali kule.
The Bible gives us the names of these countries that will be involved.
The names of the countries that will be,
Na Biblia imetuambia majina ya nchi ambazo zitahusika,
and in these countries, which is all around Jerusalem, Iraq, Iran, Saudi Arabia,
na miongoni mwa nchi hizo ni kama hizo za Irani, Iraki, Saudi Arabia, Misri, Libya, Ethiopia.
Egypt, Libya, Ethiopia, all these countries were named 4,000 years ago.
Hizo nchi zilishatajwa karibu miaka ya 4000 iliyopita,
And we are told they will be involved in the war in the last days, including Russia.
na hizo zitahusika na vita vile vya siku za mwisho pamoja na Urusi.
We can see the state of the world. We can see the world is in a bad place.
Tunaweza kuona dunia jinsi inavyokwenda
The Bible said that the world will be polluted and destroyed.
na kwamba dunia itakuwa imeharibika na imechafuka,
It was written 2,000 years ago when Jesus said we will see wars and rumors of wars.
na iliandikwa miaka karibu 2000 iliyopita kwamba kutakuwa na vita na habari za vita,
And we were told that Jerusalem would be attacked.
na kwamba Yerusalemu itavamiwa,
But that would not be the end, but it was going to come.
lakini huo hautakuwa mwisho, lakini itakuwa ni mwanzo tu wa yale yanayoendelea.
And in 1967,
Mwaka 1967
Jerusalem was attacked
Yerusalemu ulivamiwa
by a huge army.
kwa majeshi makubwa sana.
They were outnumbered 20 to 1.
Yalikuwa
20 to 1. There was millions against just a few hundred thousand.
kwa hivyo alikuwa ni mamilioni ya askari,
But yet they won. The Israelis won.
lakini baadaye Israeli walishinda ile vita.
This was prophesied in the Bible.
Hiyo pia ilitabiriwa katika Biblia,
And we are told the next time it happens,
na tunaambiwa kwamba itatokea tena,
there will be a world war.
itakuwa ni vita ya dunia
And the great destruction will happen.
na uharibifu utatokea.
And we know this because all the great powers are involved in the Middle East.
Na tunajua kwa sababu mataifa yote yenye silaha yanahusika na mambo haya ya vita hiyo.
And if this happens, the whole world will be destroyed.
Na haya yakitokea, na dunia nzima itaharibiwa.
But in addition to this,
Na zaidi ya hapo,
Jesus told us about diseases.
Yesu alisema kwa habari ya magonjwa,
He said we will see diseases come that were never there before.
tutaona magonjwa ambayo yatatokea ambayo hayakuwepo kabla.
And about 25, 30 years ago,
Karibu miaka 25,000 huko iliyopita
30, AIDS came. The disease AIDS.
kulitokea
A-I-D. AIDS.
ugonjwa wa ukimwi ulikuja.
This disease killed millions of people.
Ugonjwa huo umeua mamilioni ya watu,
We didn't know where it came from.
hatujui wapi ilitokea,
And it's still killing people.
na bado inaendelea kuwa watu.
And now there's new diseases called Ebola.
Na sasa kuna ugonjwa mpya unaitwa Ebola,
And the scientists tell us there are even more coming.
na unaonyesha kwamba wanasayansi wanasema na kuna wengine zaidi anakuja.
And Jesus told us that there will be diseases and sicknesses coming that were never like before.
Na Biblia inatuambia kwamba magonjwa mengi ya namna hii yatakuja ambayo hayajawahi kutokea.
And Jesus told us there will be many earthquakes, more and more and more.
Na kulikuwepo na what?
There will be more wars
Kutakuwa na matetemeko ya namna nyingi
that will happen more often.
yatakuwa yanaendelea kutokea na kutokea.
Jesus told us that even amongst the people, local people, they will fight each other.
Na hata katikati ya jamii kutakuwa na vita kati ya baina yao wenyewe kwa wenyewe.
Brother against brother,
Ndugu kwa ndugu watapigana, jirani kwa jirani watagombana, falme na ufalme zitapigana.
neighbor against neighbor, kingdom against kingdom. You don't have to go far because you can see it's happening in Africa.
Hahitaji kwenda mbali, hata unaweza kujua nini kinatokea humu Afrika.
Our brother James came from Rwanda,
Ndugu yangu James anatokea kule Rwanda.
where brother was against brother,
Kulikuwa na vita kule kati ya ndugu na ndugu,
neighbor was against neighbor.
jirani na jirani.
Hundreds of thousands of people were killed.
Walikufa maelfu ya watu kule na mamia.
But it's all was prophesied in the Word of God.
Na hayo yote yameshatabiriwa kwenye Biblia.
Jesus loved you so much
Yesu anawapenda sana,
that he gave his life so that you will not be destroyed with this world.
ndio maana alitoa uhai wake ili kwamba tusiharibiwe na dunia hii.
Our brother has a question.
Ndugu yangu ana swali pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Daniel Amisi.
By my name, I'm called the Evangelist Daniel.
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 Yeah. Nilikuwa napenda kuelewa
He wants to know
kati ya wanawali 10,
between those 10 virgins,
je, hiyo ilikuwa ni lugha ya picha au ilikuwa ni halisi kabisa Yesu na wale wanawali?
was it a real story or it was a
It was a parable, a story,
parable? Hii ilikuwa ni hadithi, ni habari tu, ni habari ya mfano,
an example.
Amen.
sio kitu halisi kilichotokea.
Nilikuwa nimeelewa.
It was a warning for us.
Ili kuleta onyo kwetu kuwa tuwe waangalifu.
This is a good question because the scriptures say that Jesus spoke in parables.
Hilo ni swali zuri. Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuwa anaongea kwa mifano.
A parable is a story that explains a truth.
Parable au mifano ni lugha ya kuelezea habari ili kuleta fundisho fulani.
So an example of parables
Mfano wa lugha kama hiyo ya mifano,
is when Jesus says, I am the good shepherd
kama Yesu aliposema mimi ni mchungaji mwema na ninyi ni kondoo zangu.
and you are my sheep. That's a parable
Huo ni mfano,
because we are not sheep.
kwa sababu sisi sio kondoo,
But he wants to show us something we can understand.
lakini anataka kuleta huo mfano ili tuelewe,
Because the people of that time were farmers.
kwa sababu siku zile watu wa siku zile walikuwa ni wakulima,
They had cattle, they had sheep.
na wafugaji, walikuwa na ng'ombe na kondoo,
And they had shepherds that were charged to look after these cattle and these sheep.
na walikuwa na wachungaji ambao wanafanya kazi zile,
And the shepherd would go with the sheep
na kwamba mchungaji alikuwa akitembea na ile mifugo
and even stay with them at night
na hata kulala nazo huko usiku,
to protect them from the wild animals.
ili kwamba kuwalinda na adui yoyote.
And he said that I am the good shepherd and I take my sheep to the good place where there's good grass.
Kwa hivi naye alijisema, mimi ni kama mchungaji mwema ninaye waongoza kondoo zangu katika malisho mema,
I take them to where there's good water.
nawapeleka kwenye maji mazuri,
Because a good shepherd does these things.
kwa sababu mchungaji mwema anafanya hivyo.
And if the wolf comes,
Na kama adui mbwa mwitu akija,
the good shepherd is prepared to die for his sheep.
na mchungaji mwema yuko tayari kupambana na mbwa mwitu kwa ajili ya kulinda kondoo zake.
So he said, I am the good shepherd. I lay down my life for the sheep.
Na ndio maana akasema mimi ni mchungaji mwema na utoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
So this is a parable that makes, and that helps us understand the story of what we have to do.
Huo ni mfano, na hiyo ni habari ya mfano ambayo inatupa kuelewa kile tunachopaswa kukifanya.
And he is the head shepherd,
Yeye ni mchungaji mkuu, mchungaji mkuu.
the boss shepherd. And on the earth, he has given pastors,
Hapa duniani amewaacha wachungaji wadogo wadogo,
elders, he's given pastors and elders
na wengine wanaita wachungaji, wengine wazee na viongozi,
and leaders to also do the work of shepherds.
ni kufanya kazi hiyo hiyo ya uchungaji.
Yeah. So when we're talking about the five wise virgins
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu wanawali watano wenye busara na wale wanawali watano wapumbavu,
and the five foolish, he was using a parable
alikuwa anatumia habari hiyo ya mfano.
because this is something the Jewish people at that time could understand.
Hiyo ni lugha ambayo kwa Wayahudi wa siku zile ilikuwa kwao ni nyepesi kuelewa.
Because when there was a wedding feast, when there was a wedding,
Na wakati kulikuwa na sherehe za harusi,
in the Jewish tradition in those days,
katika mapokeo ya Wayahudi kule kwao,
the groom would come from another town.
yule bwana harusi anatoka kutoka mji mwingine
They knew he was coming.
na wanafahamu kwamba anakuja,
But because they were walking usually,
Na kwa sababu walikuwa wakitembea
they didn't know when he would arrive.
hawakujua sasa atakuja majira gani.
He could come any time.
Atakuja muda wote, lakini kwa hivyo walikuwa lazima wajiandae kwamba bwana harusi anakuja.
So they had to be ready. So the ladies in the bridal party, the ladies, the virgins, you know, when a bride gets married, she has so many girls with her.
Na kwa hivyo walikuwa wanaongelea kuhusu wale wanawali. Bwana harusi anapotaka kuoa kunakuwa na wanawali wengi pale.
In those days, in the Jewish tradition,
Kutokana na mapokeo ya Wayahudi siku zile,
those girls had to be virgins.